Wakati Mungu alikuwa anatafuta kiongozi, when God was looking for the king, wale ambao walikuwa karibu na yeye akawaambia, "Leta mtu tumwagilie mafuta akuwe king." Wale ambao walikuwa karibu na Mungu wakaangalia, wakalitumia macho ya wanadamu, wakaangalia mtu ambaye alikuwa na mwili kama ya mattress huyu, akasema huyu aletwe, huyo mattress, mtu kama mattress huyo akaletwa, lakini mafuta, Biblia inasema alijaribu kumwaga mafuta, haikutoka. Wakaleta mpaka wakasemekana ati wameisha, ule tu amebaki ni mtu tu ako na kilo kama ya kurukuru, anachunga ng'ombe huko. Sasa huyo ndio walileta, ndio mafuta ikamwagika, ikateremka. So wakati mwingine macho ya mwanadamu can mislead, but God does his own things and God is not a human being. Mungu anatenda kulingana na moyo wake vile yeye ameona. Watu wangu wa Kimilili na watu ya Bungoma, our ambitions should not divide us. Whether you like it or not, kiongozi mwenye Mungu amewekelea mkono atapatikana. Na hii kiti ya gavana ya Bungoma hatuombi kwa fujo, tunaomba tu polepole. Na hakuna yule ambaye ameambiwa sasa wewe usisimame. Sasa wale wanalia ati, "Oh, hii kiti imekuwa hapa Kimilili mpaka iende Sirisia, iende sijui Webuye West." Mwambie Dan kama anataka kwenda Webuye West, yeye asimame. Akitaka huyo Waluke kama anataka iende kwake, asimame. Kila mtu atasimama, hakuna mwenye amezuiliwa asisimame, lakini baadaye wananchi wa Bungoma wanafanya namna gani? Wataamua. Kwa sababu hii, marafiki zangu ambao nimeingia nao kwa siasa, wengi walikuwa mbele yangu. Ile kukosa kunipenda ni chuki tu kidogo, ile yenye kama uko kijana alafu umerepeat kwa darasa, mdogo amekupita, unakasirika tu. Unajua hii dunia watu wanaishi kulingana na urefu ya akili yao. Ama namna gani? Hakuna Bungoma hii mahali sijaenda. Na popote penye nimeenda, wananchi hawa ndio wenye kumwakilisha Mwenyezi Mungu. When God want to communicate something, he communicates kupitia kwa wananchi hawa. Zamani wakati Yesu Kristo alikuwa hai, ilikuwa hauwezi enda kwa Mungu direct. Hii mabroka wa kuzuia watu hawa hawajaanza saa hii duniani hapa, hata mbinguni huko zamani walikuwepo. Lakini wakati Yesu alikufa, ndio tukakuwa na direct connection that today ukiweka magoti yako chini, ukiomba, maombi yako inafika kwa Mwenyezi Mungu.
Na huyu ndugu yetu Didmus, umetushikilia sana wakati mgumu, kama vile ulivyotushikilia. Chama cha UDA kitasimama na wewe mpaka mwisho, timiza azma yako. Sisi si wale ambao leo siku ya dhiki unasema, siku ya faraja tunaambiwa kwa wengine. Akufaaye kwa dhiki ndiyo rafiki. Wakati tunakibuni chama cha UDA, waanzilishi wa chama cha UDA mmoja wao ni Didmus Barasa. Kwa hivyo ndugu yangu Didmus, shikana mkono na wenzako. Your victory for Bungoma is not enough. We must win the national level. Na hapo sasa ile meza ipanuke zaidi, usiwe mchoyo. Kwani iko nini ambayo haiwezi kutosha wale wengine? Natembeya, iko nini ambayo wewe unafikiria Waluhya hawajafanyiwa uje katika uambiwe useme ifanywe? Hamujafanyiwa 62 years, lakini sisi tutaifanya. Hakuna jambo limeitishwa na kina Didmus amezungumza juu ya mabarabara, juu ya shule, juu ya mambo ya Huduma Center ambayo haijafanywa. Kwa hivyo usipige nduru nyingi nje, we ingia ndani uone. Sisi tumeingia, mimi nimesongea, tukaona Joho anakuja nikasongea, sijui nani akaja tukasongea, na mwingine yote atakayekuja tutasongea. Tunaminyana, pumzi hakuna, lakini tuko ndani. Mimi namshukuru sana Didmus. Mimi hawa ndio watakuombea, lakini nje na kumwombea, mwende pia mumshughulikie. Huyu ni mtu mzuri sana, mimi namjua, roho yake ya imani sana na huruma sana. Ametoka katika ngazi za chini. This is a man ambaye amekuja katika ile ngazi through the ladder, amepanda moja baada ya nyingine, na atafundisha wenzake kupanda hiyo ngazi, atawashikilia mkono. Kwa hivyo mimi nikija hapa ni pia ni mwongozo Kwamba sisi yule alisimama na sisi ndio tunasimama na yeye.